Karibu kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya kabisa inakwenda kwa jina la Penzi la D. Kama ndo mara ya kwanza kukutana na sisi kwenye YouTube channel yetu, karibu sana. Ni kuombe tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kupata taarifa pale tu simulizi inapotoka. Msimulizi wako ni Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Twende pamoja kwenye simulizi yetu tamu. Naamini tu kuna kitu utajifunza. Enjoy. Nilikuwa nimekaa zangu ndani, mara simu likazima. Nikajiuliza niende wapi kwa maana sikuwa nafanya kazi. Nikawaza nikaona acha niende bichi tu, au basi bichi nitaenda siku nyingine, wacha niende Mbagala kununua hata mafuta. Nimechoka kukaa ndani kila siku mimi. Nikajiandaa nikaenda hadi Mbagala, nikaanza kuzurula, mara kwenye nguo nachagua alafu naacha, sinunui. Mara ninunue muhindi, mahindi nitafune da, yani mimi ni mzee wa ulafi dam dam. Basi katika kuzurula zurula nikaona nivuke na upande wa pili nikanunua kilichonileta, maana upande nilokuwa nipo sikuwa na duka la vipodozi. Nikavuka barabara ya kwanza, ya pili yalikuwa ni magari mengi sana. Nikasimama nisubiri yapite. Wakati naendelea kusubiri, nikashtuka mtu ananivuta mkono. Alikuwa ni mkaka eji kama miaka 28 na kuendelea kama sikosei. Ni mrefu mweupe, kavaa vizuri mwenyewe na begi lake mgongoni. Kukuru kukuru mpaka tukafika upande wa pili, akaniachia mkono. Moyoni nikabaki najiuliza, kanipenda nini? Mbona ghafla hivi? Mtu simjui ananishikaje mkono tunavuka barabara kama mtu na mtue? Au ameniona mshamba nini? Mbona sielewi jamani? Na kama ni hivyo, mbona sijakaa kishamba shamba kama mwanzo nilivyofika Dar? Nikitaka kuvuka barabara, mapigo ya moyo yanaenda kasi, au nilikuwa navuka nikishafika katikati nikaona gari, basi nakaribia kurudi nyuma kabisa, tena nakimbia serious kabisa. Nikajua tu, basi nilikuja kujishtukia huyo kaka kashapotea, simuoni. Sijui kaelekea wapi. Nilitamani nimwambie japo asante kaka, lakini sikumuona. Nikaendelea kutembea nikiwa najiuliza maswali lukuki moyoni. Yesu, pole sana, nisamee sikukuona. Alikuwa ombaomba kaka njiani na kikombe chake. Usijali dada, nisamee mimi niliyekutega njiani. Da, roho iliniuma nikahisi labda anahisi nimemdharau, ila kila mtu ana macho yake na macho yote yalikuwa kwangu. Nikatoa 2000 nikamwekea kwenye kikombe chake, nikamshukuru kwa kunisamee, nikaendelea na safari zangu. Nilianza kupita duka hadi duka, nauliza lotion, naonyeshwa zote naziona mbaya tu. Ninavyochagua sasa kama nina milioni mfukoni. Umaskini ubana, ukiwa na pesa kidogo nachagua sana hadi jasho linakutoka. Hii yote ni kukwepa tu kujilaumu baada ya kununua. Nikafika kwenye duka lingine nikakuta mkaka na mbibi wanaongea, nikasalimia, nikauliza lotion ya kutakatisha ngozi lakini isiwe inanichubua. Alinionyesha, hii hapa dada, ni nzuri mno. Hii inaondoa takataka zote mwilini na unakuwa soft kabisa. Sio kwamba itakuchubua, hapana dada, niamini mimi, wiki tu utanipa mrejesho. Mrejesho kwani tutakuwa tunaonana? Basi niamini tu dadangu, ni nzuri sana hii. Uwe paka wiki tu shemeji atakusahau au ataongeza kodi ya meza. Eti kodi ya meza, usinichekeshe mimi. Ni pesa ngapi kwanza? Ninavyouliza utafikiri hata nikiambiwa laki nitanunua. 30,000 dadangu. Mbona ndefu hiyo? Sio ndefu kwa mtoto mrembo kama wewe, unakosaje 30,000? Alafu hii na selam yake unachanganya. Selam tena? Basi bana, mimi sina hela hiyo. Nimeshazoea vichupa vya 3,000. So umenipa machunusi. Yani ndo nikajitutumua na 25,000 changu kidogo. Nataka nitakate, kumbe ndo mambo meusi tu. Kwani akina Mobeto unafikiri wanapaka za 200,000? Basi ni hizi hizi tu. Wachukua utanikumbuka baadaye. Salamu yake inakaa humu humu kwenye pakti lake. Kwa hiyo pesa ni hiyo hiyo dada. Nilijua salamu ipo kwake kivyake. Yaani nanunua tofauti. Hamna, ni 30 tu. Punguza basi. Akagoma goma pale na mwisho akaniuzia 28,000. Si unajua kila kitu lazima kuzungumza, lakini unajua kuchanganya eh? Kuchanganya tena? Si ndio mkorogo wenyewe kaka, nimekwambia nataka tu kusoftika ngozi, sio kujichubua. Amna, namaanisha uchanganye hii serum na hii lotion ili iwe nyepesi, alafu unachanganya hii serum, ngozi inakuwa inameremeta. Hiyo ndo kazi yake. Au kinichanganyie wewe, maana mimi sijuagi mambo hayo mwenzako.
Poa, unakaa wapi? Alikuwa ananiuliza huku anaendelea kuchanganya lotion. Nakaa Shangwe. Ah, ni kwenu au umeolewa? Nikamwambia ni kwetu kwa kumdanganya. Sikutaka ajue kama naishi peke yangu. Oh, vizuri. Unasoma? Huyu kaka mbona kaanza kuniboa mapema hivi? Kama wanaume wa mtandaoni tu, hajakuzoea eti tuwe wapenzi. Siku ya kwanza mkitaka kukutana, anataka tukutane lodge. Yaani maswali mengi, basi tu nilikuwa naboreka mimi. Na nilijua wa mtandaoni ndo wana tabia hiyo, kumbe hata mtaani. Najua hapo unajiuliza kwani ndo mara yangu ya kwanza kuulizwa hayo live? Bana, mimi mwenzenu sio mtokaji, na vile kazi zangu ni mtandaoni, basi nashinda na ndani tu asubuhi mpaka usiku. Nikitoka labda nimeenda dukani, gengeni au kusalimia majirani kwa dakika 5 tu. Sinaga mazoea na watu, hata majirani ni salamu tu, ingawa wao ndo sometimes wananichobokea sana. Kila siku nipo ndani, kwa hiyo hata kazi yangu hawaijui. Siku moja moja tu, kwa hiyo natoka hivyo. Siku moja mmoja akaniambia eti amenitafutia kazi ya mgawani, akaniuliza utaweza? Nikamshukuru nikamwambia tu, lakini mimi nina kazi. Imagine mtu anakufanyia kitu kama wema bila kumuomba kufanyie, alafu sasa hicho kitu huna haja nacho. Jamani, nilimuona yani lilivyomshuka, alafu nikaingia ndani kwangu. Sikutaka niulize kazi ninayofanya, ili mradi tu akiwa na shida ya mikopo shilingi 10,000, 20, 30 nawasaidia. Na stori zetu ni za dakika 2 tu, alafu kila mmoja anakuwa na mambo yake. Kukiwa na shida tunashirikiana, hata mimi nikiwa na shida au kama kuna kitu nataka kueleza nawaambia vizuri tu. Lakini tuachane na hayo. Basi likaka lile yani kwanza sio likaka, ni kikaka, ni cheupe alafu kizuri, lakini kinauliza maswali kwa kera kera. Nikasonya tu kimoyomoyo. Nikamjibu sisomi, nilasubiri tu aulize na kazi ninayofanya, maana hawachelewagi wanaume bana. Badala yake nikasikia usiondoke bila kuniachia mawasiliano yako misi. Misi tena ananikejeri huyu au mbona urithi wa bodi yangu ni wa baba yangu, kuanzia sura mpaka kalio, yani hadi kisigino. Huo umisi nimeutolea wapi mimi? Nikasema tu ama kweli hambaya kimoyomoyo, lakini sasa hapo kadata na nini kwangu. Wakati naendelea kujiuliza, wakaja wateja wawili, naye ndo alikuwa anamalizia kunichanganyia mkorogo wangu. Kile kiwanja alichokuwa yani anakichanganyia lotion akajifutia kwenye kiganja chake. Nikaona anafikia viganja, nikajua anataka kujipaka usoni. Badala yake nikamwona ananisogelea, akaanza kunipaka usoni. Nilihisi aibu nyinyi. Huyu kaka yani ananukia kiharufu cha kitajiri. Basi vile alivyokuwa ananipaka sasa, utasema anampaka mtoto. Mimi muda wote niko tu nasikilizia harufu yake. Nikatamani nijivingirishe kwenye shati lake alilokuwa amevaa. Ghafla tu nikahisi vitu vya tofauti mwilini, nisije nikawa na hamu. Ni watu, mbona mapema hivi? Alikuwa ananipaka huku anatumbua chunusi zilizokuwa zimeanza kutoka kwenye komwe langu. Basi pale tulionekana kama wapenzi, kumbe ni mtu na mteja wake. Nikawa najiuliza huyu kaka wote anawahudumia hivi? Alafu akaniomba na namba. Itakuwaje kama muone? Kwani nimesema nini? Nahisi wivu tu, sijasema hivyo. Mimi ni mawazo yangu tu haya ambayo yalikuwa yananipeleka. Basi alipomaliza kunipaka mafuta, nikachukua kopo langu na kuondoka bila kumpa namba. Nilienda kituoni nikapanda gari la nyumbani. Baada ya kufika ndani nikajimwagia maji kisha nikaanza kupika. Nile niegeshe fuvu langu. Wakati napika nikakumbuka sijawasha simu. Nikawasha nikaona haipeleki hata kidogo, ndo kwanza ipo 2%. Da, huwa nakerekaga mimi. Nikatamani ile pesa nilonunua mafuta bora ningenunua betri jingine, maana bila simu kuwaka yani siingizi hata senti. Simu yangu ndo inaniweka mjini, kama ikizima basi natumia laptop. Lakini nikaona huu ni uzembe sasa. Nikapanga kesho yake nirudi Mbagala kwa ajili ya kununua betri. Kweli bana, kesho yake nilirudi. Wakati nazunguka zunguka kutafuta duka la simu, nikahisi kitu kinanivuta shingo kwa nyuma. Nikasimama nikageuka taratibu. Du, ni wewe, umenishtua ujue. Alikuwa ni yule kaka wa vipodozi. Ndio, ni mimi, nimekuona tangu navuka barabara. Nikasema Miss kaja kuniungisha tena nini? Eti kuniungisha, lotion yenyewe imenichubua. Acha masiara. Jana tu leo imekuchubua. Ndio, uone nilivyokuwa mwekundu usoni. Nilifanya vile huku natoa mtandio usoni kiutani utani tu. Miss bana, kwa siku moja tu matokeo tayari.
Nakutania bana, lakini kinichubua tu narudi kuchukua pesa yangu. Nilimwambia huko hivi nilikuwa nacheka. Fresh tu, unaelekea wapi sasa? Ah, kuna kitu nilisahau jana kukichukua cha muhimu sana ndo nimerudi. Oh sawa, naomba mawasiliano yako basi, au hupendi kuongea na mimi? Thank you, nitakucheki baadaye basi. Okay, kwa heri eh. Poa. Tuliagana hivyo nikaendelea na mambo yangu nikarudi nyumbani. Nilikuwa kitandani na peruzi mtandaoni huku nachapa kazi zangu kama kawaida. Uliingia ujumbe WhatsApp. Hello miss, I'm Hansi. Wa wapi? Hiyo ndo namba yangu, umenipa namba yako leo Mbagala. Ah, niambie Hansi. Wanakuita Miss nani? Miss Davina. Nikaweka viemoji vya kucheka. Unacheka nini sasa Miss Davina? Amna, niambie. Nitaka nikutaarifu tu kuhusu hiyo namba. Unaweza ukaisevu. Usijali. Shukran. Uwe na usiku mwema Miss D. Asante na kwako pia. Mazungumzo yetu yaliishia hapo, nikaanza kuhisi usingizi, nikazima data na kulala. Siku zilipita kama wiki moja na siku kadhaa, nikaanza kuona ngozi imebadilika, uso umekuwa soft kabisa, sio kama mwanzo. Nilifurahi, kila muda najipiga picha. Nikaweka picha moja status, baadaye ukaingia ujumbe wa Hansi. Wow, you're so beautiful mami. Na mimi nikamtumia ka emoji ka kushukuru kale. Yani di umekuwa mrembo zaidi ya jana. Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa wewe? Serious, umependeza sana. Yaani umenawiri sana. Au niamini? Sawa, asante kwa kuwa mwaminifu Hansi. Nilijua nimekorogeka mwenzako. Ubarikiwe. Usijali mami, ni kazi yangu. Siwezi kumtendea vibaya mteja wangu. Tulipiga stori nyingine kidogo alafu tukaagana. Muda huo nilikuwa ndani nimejilalia, umeme umekatika. Mimi umeme ukikatika, siku yangu huwa haiendi poa. Najihisi mpweke sana. Basi nikaamua nilale tu. Wakati naendelea kutafuta usingizi kwa mchana, ghafla nikaanza kumfikiria huyo kaka, namna anavyoongea, tabasamu lake, harufu yake nzuri na vile alivyoumbwa akaumbika. Kiukweli ni mwanaume ambaye kila mwanamke akimtongoza hawezi kumkataa. Nilijikuta natawaliwa na hisia kali, yani yale mapenzi ya dhati kabisa. Nikatamani awe mtu wangu, na kama haitawezekana basi ni date naye tu. Kikaka kimenipatia nyie, ila ngoja lazima nitongoze tu. Nikajiapia hivyo. Usingizi ulikata kabisa, nikabaki na mwazo huyo mwanaume. Umeme nao ukarudi. Wow, nikaweka simu chaji, nikapata na nguvu ya kupika. Basi nikaagiza msosi ukaiva. Nikamaliza, nikawasha simu, nikapiga picha lile kopo la mafuta, nikaposti status, nikaweka na maneno ya kuwashawishi wateja kununua. Uzuri nina watu wengi, kwa hiyo siku hiyo watu walinitafuta sana. Nikamcheki Hans, nikamuuliza kama huwa anaposti mtandaoni, akasema hafanyi hivyo. Nikamwambia subiri kidogo, kuna watu wanahitaji mafuta na kutumia namba zao. Akanambia poa. Watu walizidi kumiminika inbox, walikuwa tayari namtumia Hans namba namalizana nao. Kwa siku nilikuwa nampatia namba kama 20, na hizo ni za wale ambao wako tayari wanaoagiza. Zilipita kama siku 4, Hans akaniomba tukutane. Sikuwa na iana, nilikubali faster. Mtu mwenyewe kashaniroga ubongo, naanzaje kukataa? Siku hiyo nikajiandaa kama kawaida, mimi sio mtu wa makeup hata kidogo. Nilibana nywele zangu, nikapaka kilotion chake, nikamfuata stendi maana alishafika. Yala, jamaa ana ndinga kali. Akashusha vioo, akanipungia mkono, nikamfuata. Tulisalimiana kisha akaondoa gari. Tunaenda wapi sa Hansi? Usijali utapaona, kuwa na amani mama. Nikatulia, akaendelea kudrive huku kimya kinatawala. Hakuna aliyemuongelesha mwenzake. Safari ilikuwa ndefu kidogo, na baada ya lisaa tulifika sehemu ambayo nadhani ndio ulikuwa mwisho wa safari yetu. Tulifika kwenye nyumba ya kishua, alafu ipo ushuani kweli. Ni maeneo ya makumbusho ushuani huko. Akapiga honi mlinzi akafungua, tukazama ndani. Ni ukimya, alafu na sisi tuko kimya. Unaishi mwenyewe Hansi ama? Ndio, karibu sana, na hapa ndo nyumbani. Asante. Nilianza kuangaza macho na shanga kila kitu kilivyokuwa mahali pake. Samani za maana zimekaa zimekalika vizuri. Kiukweli nyumba ni nzuri, kuanzia nje mpaka ndani. Unatumia kinywaji gani mami? Hapa kuna juice, soda na bia. Chagua nikuletee nini? Maji tu bwana. Maana juice zina madhara mingi mwilini. We dokta nini? Mi mwalimu wa dokta. Sawa. Akaniletea glasi ya maji nikayagida ndani ya dakika 0 na kunywa kama ng'ombe. Sinaga mzaa kwenye mambo ya kunywa au kula. Nilipomaliza akarudisha glasi kisha akaja akakaa karibu yangu. Alianza kunipigisha story huku nasikiliza kiharufu chake. Yaani kaka ananukia vizuri huyu.
Hadi raha. Nilitamani kumuuliza jina perfume anayotumia lakini niliogopa tu, alafu hii harufu ni ya kiume bana. Mimi napuliziaje perfume za kiume? But ilinikoroga kwa kweli. Nikawa namtazama kwa jicho la kuibia, nahisi aibu hatari. Stori zenyewe za kawaida tu, tunaongea mambo ya siasa na uzuri hizo hoja huwa napenda kuziongelea sana. Basi tukaanza kubishana. Kukutana na mwanasheria mwenyewe, sijui itakuwaje. Wakati tunaendelea kubishana, kisinia cha msosi kikaletwa na mdada, ilikuwa ni nyama chipsi. Jamani, wenzetu wanakula chipsi nyama, si twala nyama chipsi. Basi bana, baada ya kula tuliendelea na story, giza likaanza kuingia. Yo, giza hilo. Hatimaye Hansi huku nafunga funga zipu ya mkoba. Ikabidi tu nimwage. Kwa unataka kusemaje Miss D? Nataka kurudi nyumbani. Unafikiria nitalala hapa? Alinikopoa mkoba akauweka pembeni. Hansi bana, ndo nini sasa unafikiria nalala? Mimi nilikuwa niko busy kujiongelesha, ye kama hajali muda. Yaani muda huo mimi tayari nimeshasimama. Embu kaa chini basi, kuna kitu nataka tuongee. Muda wote tunajadili siasa ulishindwa kusema, ulisubiri ufike muda kuondoka ndo useme huoni giza Hansi, mimi nachelewa. Nisamee kwa hili mama, kaa chini kwanza tuongee. Kitu gani hicho Hansi? Unataka kuniambia kitu gani? Nikamwambia hivyo kisha nikakaa chini. Moyoni nikaanza kuwaza, au anataka kunikula nini? Haya, ngoja nimsikilize. Davina. Abe, una mume? Siku ile sikukwambia kama anaishi kwetu. Sasa huyo mume nimetoa wapi? Si unakumbuka nilikwambia nipo nyumbani? Alishusha pumzi ndefu, kisha aliniangalia usoni akiwa serious huku amenikazia macho. Jamani, huyu mwanaume ana majaribu nyie. Kikaka kina sura ya kichokozi, sijui ndivyo alivyo au ni hamu zangu tu. Sawa. Nicho nilitaka kukuuliza, twende nikusindikize basi. Poa. Nikasema poa moyoni, nikabaki najiuliza kwa hicho tu ndo kimemfanya nikalishe. Alishindwa kusema muda ule ule. Watu wengine bana. Tukatoka nje akawasha gari huyo, safari mpaka nyumbani, japo kunifikisha ndani, tulishia maeneo ya karibu na nyumbani. Nisamee Miss D kwa kuharibu ratiba na muda wako kwa ajili yangu Miss D. Kiukweli siku ya leo imekuwa ya kipekee sana kwangu na kushukuru sana kwa kunipa company. Sijui hata nikulipe nini mamangu. Usijali Hansi, kuna haja kunishukuru hata hivyo. Mimi pia nilikuwa mpweke. Kwa hiyo nisamee, tumetoana upweke. Hivyo ndo naweza nikasema tu. Basi sawa dia. Mimi narudi home sasa, tutaonana siku nyingine. Okay bye, uwe na usiku mwema na kwako pia miss. Tuliagana hivyo, mimi nikazama ndani. Na vile nilikuwa na uchovu wa safari, nimeshiba manyama, nikajitupa zangu kitandani kama mzigo wa kuni bila ya uoga. Na hata sikutaka kwenda bafuni kuoga. Kuna kucha asubuhi na mapema nikaendelea na mishe zangu. Siku hiyo nilikuwa na mood ya kufanya kazi sana, lakini sikuacha kumtumia Hansi wale watu wa vipodozi. Zilipita kama wiki mbili. Muda wote kila siku tukiwa tunawasiliana, tunaongea mambo mengi tu. Kiufupi tulizoeana. Akanitumia ujumbe kuwa amebadili namba ya WhatsApp ile nilokuwa nikimtumia namba za watu wa vipodozi, hiyo nisitume. Kwa hiyo nimtumie kwenye namba nyingine. Alinitumia nyingine akaniambia sasa hivi tutakuwa tuna chat kwenye ile ile, lakini ile mpya alinitumia akasema ndio niwe namtumia watu wanaohitaji vipodozi. Nikamwambia sawa. Akaniambia ujue Di, nimekumisi mwenzako, yaani natamani kila muda uwe karibu yangu. Serikali yangu ikawa imeleta tayari. Nikasema deal done. Imagine mtu anakuambia amekumisi hata mwezi bado, eti kanimisi. Nikasema one day you will be mine too, kimoyomoyo. Lakini nikamuuliza kwa unataka kusemaje Hansi? Ni swali la kimtego. Tuonane tena kama utojali mami. Mara hii tu. Nikasema acha nisiwe mrahisi bana. Nikamwambia kuna sehemu nipo leo, nitachelewa kurudi, tutakutana siku nyingine. Huku roho inatamani kukutana naye tena. Da guys, hata mimi nilimiss kiukweli huyu mwanaume, lakini nilijikatalisha makusudi tu, halafu nikaanza kujutia eti kwa nini nisingekubali tu. Kweli hatari. Akakubali tu, akasema poa, usijali. Wazazi wanaendeleaje? Lakini wanaendelea vizuri tu, sijui wewe. Hawajambo kabisa. Basi tuliongea kidogo kisha tukaagana. Niliendelea na kazi zangu. Jioni ilipofika nikasikia mtu anagonga mlango, nikaenda kufungua. Nilipofungua tu nikazibwa mdomo, nikasukumizwa ndani kwa nguvu, nusu nianguke kwenye diaba la maji. Nikaambiwa tu Kaa kimya, usithubutu kuongea chochote. Nimefanya nini mimi? Mbona mnaniteka tokea chumbani kwangu? Nini kwani? Mbona nitawaitia wezi? Walikuwa wanaume wawili wamevaa maski usoni. Usijifanye mjuaji sana dada, tutakuumiza sasa hivi. Oya janja, acha umama, mwambie kilichotuleta hapa, hatuna muda wa kupoteza. Nilitamani kupiga kelele lakini tayari nilishatishwa kuwa nitafanya kitu kibaya na ikabidi tu nitulie. Nikakaa kuwasikiliza wanataka nini kwangu wakati sina chochote ninachomiliki chenye thamani zaidi ya TV, friji, laptop na simu. Nikajikuta naanza kulia. Ulie usilie, sisi tunataka pesa dada. Fanya haraka, unatuchelewesha. Pesa? Mimi sina pesa kaka zangu. Mbona mnanikatili hivyo eh? Kweli mnavyoniona mimi wakuwa na pesa jamani? Niacheni tu, sina pesa yoyote kaka zangu. Una shilingi ngapi hapo? Afu ukitoa sauti na kutia kisu cha tumbo sasa hivi. Aya, una shilingi ngapi? Sema taratibu watu wasisikie. Alisema hivyo kwa akiwa amenikaba shingo. Haki ya Mungu, nina 10,000 tu kwenye simu zangu na hapa nina 20,000 tu. Dada, una masiara? Una masiara, hebu kuwa serious. Walicheka kwa pamoja. Kweli tena, ngoja niwaonyeshe. Nikatoa 20,000 kwenye mkoba nikawaonyesha. Embu acha upumbavu. Wewe una bwana na gari kabisa. We kuna siku alikufuata mpaka kurudisha tena. Wewe una mpenzi na pesa wewe. Haya, mpigie mwambie akutumie pesa tu, yani utupe tu sepe zetu. Alikuwa anaongea alikuwa ni mtu ambaye nilihisi namfahamu. Kadri alivyozidi kuzungumza nikamtambua kabisa alikuwa bodaboda wa pale kituoni kwetu tunapopandia gari. Sikumsikiliza yeyote alikuwa ananiambia, badala yake nilibaki na mshangaa. Anawezaje kuniteka na wakati nilishaanza ukaribu kabisa na yeye? Siku za nyuma nilikuwa ananipeleka, ingawa aliniomba namba na aliponiomba nilimnyima. Nikasema tu hapa nikijifanya namjua wanaweza kuniua kweli, ili kupoteza ushahidi endapo tu pale utakapokamatika. Nikamwambia mimi sina mahusiano naye, ni rafiki yangu tu na nimeonana naye juzi, sina mazoea naye wala. Kabla sijamaliza kuongea nikawekwa kofi zito, kofi kuntu. Kaa kimya, usijaribu kutoa sauti mpumbavu wewe. Sisi tunakupa mbinu za kujisaidia bado unatuletea uchumba kuntu. Nikawekwa kofi lingine huku nikiwekwa kisu karibu na shingo, haja ndogo ikajiongeza muda sio mrefu. Taja namba ya huyo malaya wako, alafu lete simu hiyo. Nikatoa namba huku nalia kwa kwikwi, lakini kichini chini sauti stoi. Wakachukua namba ya simu yangu, alafu simu yangu ikazimwa. Wakampigia simu, ilikaa sekunde mbili ikapokelewa. Hakuna salamu hapa. Tunahitaji milioni 1 ndani ya dakika 10. Muamala huu umeshatiki. La sivyo hutomuona tena huyu malaya wako Davina. Simu ilikatwa kabla hata hajajibiwa. Sekunde chache tu simu iliita tena. Hello, naomba msimfanye chochote tafadhali sana. Naomba msimdhuru. Akaunti yangu ya benki ina tatizo kidogo. Kwa pesa yenu nakuja nayo kwa hapa hapo live. Nielekezeni mlipo. Nakuja kwa hapa mkononi tu. Msimdhuru tafadhali, nipo chini ya miguu yenu. Oya bro, nataka kutuchongea eh? Hizo pigo za kitoto sana. Fanya chapo tu hela hiyo. Niaminini tafadhali, pesa nawaletea mahali mlipo. Nipeni location, mimi nawaletea sasa hivi alafu muwe na amani. Basi walimwambia njoo sehemu fulani. Ukishafika utatuelekeza vizuri afu sisi tutakwambia tulipo. Kimya kimya nikawaambia nitoke nao nje nijifanye kama tunafahamiana, nisionyeshe dalili yoyote ile ya kutekwa. Sasa nitafanyaje? Nikatoka nao nje tukawa tunapita kwenye vichochoro, mmoja mbele mwingine nyuma, mimi nilikuwa niko katikati. Tuliongozana mpaka kwenye nyumba ambayo haikuisha. Tulipofika tukawa tumekaa pale, mmoja akasema eti nina kifurushi cha muda mrefu na mademu. Afu madamu wenyewe huaga ni watata kweli kweli. Mwingine akajaribu vitu pale, akamjibu akamwambia unyama na nyama si ndio hiyo hapo, unashinda kula uoni ilivyonona. Mimi mwenyewe tangu nimtungue yule demu wa Buza Linda sijadu tena. Hawa ni maongezi walikuwa wanaongea wao. Nikasema Mungu we nitetee mimi, wanataka kunibaka tena. Pesa zao sizipo tena zinakuja njiani. Mbona wanatamaa sana hawa vijana? Na huyu sio wa kuandaa sana, maana tunaweza kukutwa, tufanye chapu basi. Walianza kunitoa nguo, mimi nilikuwa nalia tu. Mmoja alianza kuniminyaminya chuchu na mwingine anapitisha kidole kwenye papuchi yangu kwa nguvu. Wote hawana hata ustaarabu. Yule alianza kutoa idea akashusha suruali. Asalale, jamaa na limashine likubwa. Nikasema nachanwa mimi, ex wangu hakuwa na limashine kama hilo. Hii sasa inapita kweli. Leo watu waamue mapema wananizika au wanasafirisha. Walinilaza kwenye nyasi mule mule ndani. Yule aliyovua nguo akaja juu. Jitu linanuka masigara na pombe.
Basi nikaanza kuhisi kichefuchefu. Akanambia tu, manua vizuri bana, leta nyama hiyo mimi niweke mambo yangu. Nikawa na bana bana mapaja, yeye yuko busy kupaka mate kwenye mashine yake muda wote, mimi nilikuwa nalia tu. Niliambiwa nisijaribu kufurukuta. Yule mwingine alikuwa busy na kuchati. Wakati naendelea kujitetea na anaendelea kupaka mate kwenye mashine yake, mwenzake alitoka nje akiwa anaongea na simu, akatuacha pale chini. Kabla hajaingiza mimi nilikuwa na bana sana mapaja. Akanambia tu, tanua vizuri mrembo, tanua unipe raha mtoto wa mwanamke mwenzako. Nilishikwa na hasira kali, nikashika ardhini kwa kiganja huku nalia. Akachukua lile limashine lake na kuanza kulipiga piga juu kwenye mashavu ya kitumbua changu. Anataka kuweka ndani, sijui nguvu gani zilinipata. Nikapiga mchanga machoni, akaanza kuugulia maumivu. Muda huo nishanyanyuka na kuvaa nguo nataka kukimbia. Nilipita dirishani la pale pale chumbani, nikaruka nikatua chini. Kabla sijanyanyuka vizuri, maana nilitua nikiwa nimechuchumaa, nikahisi kitu kinanivuta nguo. Kugeuka ni yule mwenzake. Nikasikia tu, we mbwa, nafikiri unaweza kutukimbia? Embu toka. Toka nakwambia. Embu acha huo ujuaji wako. Kabla hajamaliza kuongea, akalambwa bonge la ngumi na kudondoka chini mazima mazima. Nilimwangalia vizuri aliyempiga, alikuwa Hansi. Nikamkimbilia, nikajificha nyuma yake, nikamkumbatia. Yule kaka naye hakukubali kushindwa, akaanza kumtupia ngumi. Vile vile Hansi akajibu mashambulizi. Aise, huyu mwanaume ni anapiga sio poa. Alitumia teke moja la tumbo tu, akadondoka chini. Akamwahi hapo, akamshushia mvua ya ngumi za uso. Jamaa damu zikaanza kuchuruzika kama maji. Yaani ukisikia hivyo ni hatari. Ghafla tukasikia milio ya risasi inatokea ndani. Uko chini ya ulinzi, usijaribu kufurukuta mjinga wewe. Alikuwa amenyosha bastola yule kaka niliyemrushia michanga usoni. Walitoka nje, maaskari watatu wamemshikilia kwa nyuma. Walipigwa virungu vya kutosha huku wakiomba msamaha, lakini hawakusamehewa. Kisha tukaelekea sehemu yenye njia ambapo kumbe walikuwa wameacha magari yao huko. Wale vijana wakawekwa kwenye gari la polisi. Askari mmoja akasema tu, niwapeleke nyumbani kwa usalama zaidi eh? Ansi akajibu lile swali, tutaenda wenyewe tu, asanteni kwa kunisaidia. Basi wao wakapelekwa kule kituoni, sisi tukaondoka zetu. Hansi aliondoa gari njia nzima, tulikuwa kimya mpaka kule stendi ya nyumbani. Baada ya kufika stendi akaniuliza, ni wapi kuna hoteli nzuri ya kupumzika? Kwa hapa mtaani sijajua, maybe vituo viwili vinavyofuata. Hakuongea tena, akakanyaga mafuta. Tukafika kwenye hiyo hoteli ndogo, tukaagiza vya kuliwa pale pamoja na kunywa. Kisha akaanza mazungumzo. Ilikuwaje mpaka ukatekwa Davina? Ujue ni ajabu hii, nimeshtuka nilipoambiwa hivyo na nimeumia sana. Umefanya nini wale vijana? Embu niambie. Nilishusha pumzi ndefu kwanza. Hansi. Naam, niambie. Hivi kwa unavyoniona mimi, nawezaje kuwa na kitu cha kumfanya mtu anionee wivu eh? Mimi nina nini Hansi? Sina pesa, gari, nyumba wala kiwanja cha urithi, wala kitu chochote chenye gharama. Sina ubaya na mtu, sijawahi kumtapeli mtu wala kumteka mtu yoyote yule. Nashangaa natekwa tu bila sababu. Basi usilie mama, tafadhali, nipo kwa ajili yako. Hakuna chochote kitakachokupata tena. Wewe hujui tu ni jinsi gani naumia, niache nilie Hansi. Davina, kumbuka kuna maisha bila changamoto. Ikiwa bado unapumua, kila changamoto lazima sikutane na wewe. Kila mwanadamu ana changamoto, kwa hiyo hata hii ichukulie kama sehemu ya changamoto. Mama, usilie tafadhali, utaniweka kwenye wakati mgumu. Na mimi nisamehe kwa kuwa mbali na wewe. Siku nyingine sitaruhusu lilitokee tena. Nyamaza mami. Alisema hivyo kwa kuwa ananipiga piga mgongoni. Basi akapata kazi ya kunibembeleza na hatimaye nikatulia. Muda huo tulikuwa tumekaa kwenye viti vilivyokuwa karibu. Nikajikuta nimemlalia mapajani na usingizi ukaanza kunipitia, hata chakula sikumaliza. Nikaja kushtuka jamaa yuko busy anachezea nywele zangu, alafu kichwani nimewekewa, yani kichwa changu kipo kwenye zipi ya suruali yake. Nilikuwa namsikia mzee Athumani anahema hema huko ndani kama anataka kukata roho hivi, na mimi nikavunga hivyo hivyo, nikatamani niweke mdomo nimkiss, nikaona acha nisiharibu game mapema, imagine tuko mbele ya watu. Basi nikainuka nikakaa vizuri kwenye kiti changu. Are you okay? I'm good. Okay, tunaweza kuondoka basi au Tunaenda wapi Hansi? Tunaenda kwangu na utakaa. Kwa sababu unataka kutekwa. Sitoruhusu utekwe tena. Na nyumbani je? Davina, hebu usinifanye mtoto. Mimi najua unaishi peke yako, hauishi na wazazi. Usiniulize nimejuaje. Hebu nyanyuka tuondoke tafadhali. Nilihisi aibu nyinyi. Huku nawaza tu kumbe ananifuatiliaga bila mimi kujua. Du, nikatoka mbagala zangu tukaongozana hadi kwenye gari. Akatoa gari kwa kasi, yani kasi ya 10G. Ndani ya dakika chache tu tulikuwa mjini Makumbusho. Baada ya kufika ndani, akanifungulia mlango wa gari, nikatoka, akanishika mkono tukaongozana hadi ndani. Tuliingia ndani, akaniambia tu njoo huku. Nikamfuata, utapumzika hapa, mimi ngoja nikalale. Kimoyomoyo nikasema, ina maana hanitaki au? Mimi nilijua tunalala wote, kumbe nalala mwenyewe. Ina maana kumbe hanipendi. Mbona hanitongozi sasa? Au kwa sababu sina mvuto au nini jamani? Basi nikajikuta nalala hivyo hivyo, nalia usingizini. Na usingizi hata haukuja kabisa mpaka kuna kucha bado nilikuwa nafikiria matukio yote mawili. Lakini hili la kuniacha nikalala peke yangu ndio lilinipa stress sana. Hivi ni mwanaume gani karne hii utakutana naye mpige story tu asikufanyie chochote, hata kukubusu tu? Sidhani. Au wewe unaonaje? Basi kulipokucha vizuri nikaingia bafuni nikaoga nikarudi kitandani. Nani kaniletea boksi hili jamani? Nilikuta boksi dogo dogo nikalifungua. Wow, kilikuwa kigauni, vindala vya chini chini na mafuta ya kupaka pamoja na dawa ya meno na mswaki mpya. Nikasema tu huyu mwanaume sasa kama hanitaki, mbona ananitendea haya jamani? Nikazidi kupagawa mwenzenu. Nikatamani aniambie chochote kuhusu mapenzi, lakini ndio hivyo, mtu mwenyewe haeleweki. Eti haeleweki. Kwa hiyo alikutoka kwenye mikono ya wahuni. Kweli haeleweki au ni chizi? Akili zangu mimi bwana. Basi nikavaa, kabla sijamaliza kupaka mafuta, mlango ukawa umegongwa. Nikafungua. Wow, umedamshi misi. Nusu nikuulize we nani? Unisahau mara hii tu. Asante mwayo, ubarikiwe. Nguo ni nzuri sana hii, nimeipenda. Nilikuwa nasema hivyo kuna jiangalia na cheka cheka. Umeamkaje lakini? Salama, sijui wewe. Mungu ni mwema, nimeamka poa. Njoo tupate breakfast kwanza. Alinishika mkono tukaongozana mpaka dining. Tulikaa na kuanza kula. Ilikuwa ni supu ya kongoro na mchemsho wa ndizi na matunda pembeni. Vile napenda kula mimi. Nilikuwa nakula kama nashindana na mtu. Nishawaambia mimi kwenye idara ya kula sinaga masiala kabisa. Hadi shuleni hiyo ndio ilikuwa sifa yangu kubwa. Kuna mwalimu alizoea kunisema mbele ya wanafunzi eti nakula sana. Kiufupi shule nzima ilitambua hilo, mbali na kuwa na akili nyingi kwenye kula, vile vile nilikuwa kiongozi kuliko wavulana, japo nilikuwa na hisia aibu, lakini sikuacha kula sana. Usiniulize kama nina kitambi au la, kila mtu na tumbo lake bana. Kwanza ungeniona ungesema kweli toto wa Sara ili. Tukamaliza kula, nikatoa vyombo nikavipeleka jikoni, nikaosha, nikavisafisha kabisa, nikasafisha pale jikoni, kisha nikarudi kukaa sebleni. Nikakuta jamaa yuko bize anacheza game kwenye simu. Nikiangalia cha kufanya sioni, maana nyumba ni safi. Yani huyu kaka sijui aliamka saa ngapi na kufanya usafi. Basi nikatafuta remote niwashe TV niangalie sinema zetu, maana napenda sana hizi filamu za kibongo hatari. Remote yenyewe sasa sioni, sijui kaweka wapi huyu mtu. Hansi, unaweza kunipa remote nicheki movie? Njoo uchukue. Nichukue wapi sasa? Njoo uchukue hapa nilipo mimi. Nikamfuata kwenye kochi alilokuwa amekaa. Aya, naomba basi. Sasa nitakupaje umesimama hivyo? Embu kaa nikupe vizuri. Alikuwa anajisogeza sogeza ili na mimi nikae. Nikasema haya. Nikakaa. Haya, chukua. Nikampa mkono nishike, akarudisha nyuma. Akanambia tu chukua tena. Nikataka kushika, akarudisha mkono nyuma. Basi ukawa ni kama mchezo wa kitoto. Bana, usinipe. Nikupe nini Davina? Kwani nimekuomba nini jamani? Hautaki niangalie movie? Jamani, si nimekupa ukakataa wewe. Shika. Nilitaka kushika, akarudisha nyuma. Nikasema asinitanie. Nikamvuta mkono akawa anaufinya. Afu anauficha mkono wake kwa nyuma. Mimi nikawa naufuata huko huko. Ikawa pata shika, yani tunagombania remote. Ungetuona ungesema hii mitoto bana. Basi tukaendelea kugombania remote mpaka nikamdondosha chini. Unanipa remote unipi? Nilikuwa nasema hivyo huku nimemkalia juu, hana mbavu. Anasema tu sikopi. Akairusha ikadondoka karibu na showcase pale.
Nikainuka nikakimbia kuikamata, naye akaniwahi, akataka kunishika lakini mimi ndo nilimwahi, tukaanza kugombania tena. Muda huo yupo nyuma yangu, mikono kapitisha kiunoni anang'ang'ania remote na mimi nimebana mapajani. Hapo tumesimama tunatembea tembea tu sebule nzima, mimi mbavu sina. Akaona nimekuwa mgumu kutoa, akaanza kunitekenya na huo ndo udhaifu wangu. Nyie nilicheka mpaka nikahisi kuzimia. Unaleta ulete. Alisema hivyo kwa akiwa ananitekenya. Nauliza unaleta ulete. Bana Hansi niache. Nikadondoka chini. Hansi, Hansi embu, Hansi, Hansi. Ah, utaniua. Basi nikajikuta nimerudisha remote kwake. Akaniachia tukakaa kwenye kochi huku namwangalia jicho la lione vile. Unaniangalia nini sasa? Si umefeli mwenyewe? Nimefeli kwani ulikuwa mtihani huu? Okay, movie gani unataka kuangalia? Sikwambii, wewe hutaki nishike remote? Haya basi chukua. Mimi nitaka kukutoa tu kwenye baridi. Eti baridi. Kwani nilikwambia nahisi baridi? Hebu usinichekeshe tena, nimechoka mimi. Umechoka kwa kazi gani sasa? We kunitekenya kote kule, we kuweza, alafu hata hunihurumii, unanitekenya mpaka nalia machozi. Wanaume bana, muone mwanaume mbaya wewe. Hebu cheki movie nisije nikakutekenya tena bure, maana nimeamka na mitekenyo ya kutosha leo. Lione. Nikajiweka busy na TV, niliendelea kuangalia movie, nikaona vipindi vya leo havinivutii. Nikamuuliza tu Hansi anacheza game gani? Akanionyesha, akanipa na mimi nicheze. Nikacheza, nikaona kila mara nashindwa. Nikayaacha, nikamwacha acheze mwenyewe. Usingizi ukaanza kunipitia pale pale kwenye sofa. Nilisinzia, nikaja kushtuka, nikahisi vitu vinapita kichwani. Nikaamka bana, kumbe ni Hansi. Nikaendelea kukata usingizi maana nilihisi raha kuchezewa nywele. Nikawa nasikilizia vidole vinapita pita kwenye nywele huku mzee Asumani anahema hema tu. Yani yuko ndani. Siku hiyo alikuwa amevaa pensi. Basi ule msisimko ukaanza kuongezeka. Nikazidi kuloa huko chini. Nikiwa hapo hapo kwenye mapaji ya Hansi, nikasikia kistamu lenye joto tena la kushtukizwa lisilo na makeke lilipita sikioni. Nikasema yala, naliwa leo kimoyomoyo lakini. Basi nikazidi kunogewa na ile mipapaso. Sikio la chini nililolalia pia lilikuwa hapo katikati yake. Nikahisi linataka kutoboa pensi. Kiss za taratibu zisizo na makeke ziliendelea kumiminika shingoni. Nikashusha mkono mmoja nikaingiza pale kwenye sofa. Ingawa haukushika vizuri kabisa, kumaanisha sisikii chochote muda huo, nimelalia ubavu. Akapitisha mkono kwenye gauni kupitia kifuani, nikasikia chuchu zinabinywa. Nyie nilikuwa nahisi joto hatari uko ndani. Na hapo ndo nikajifanya nashtuka usingizini. Akaendelea kunipapasa kila sehemu na mimi nikaanza kuminyaminya kigimbi cha miguu kwa kutumia ule mkono ambao nilikuwa nimening'iniza, kumaanisha nasikia raha kwa vile anavyofanya. Alichomoa ziwa moja na kuanza kulimung'unya taratibu. Nilianza kuugulia. Nyie kuandaliwa kwa kushtukizwa raha, asikwambie mtu. Sio nyie mnaambiwa tunataka choo au njoo geto tunyanduane, ina huu au eti nina hamu. Unashangaa tu unamwandaa haonyeshi dalili ya kuloa hiyo papuchi. Kumbe mchezo uliharibu mapema tu. Akitoka hapo unaanza kumsema eti ana UTI, mara hakupendi. Nini sasa? Jifunze kumwandaa kihisia kwanza. Sio mmekutana leo unamwomba mzigo wewe, huoni Hansi wangu anavyonipatia? Au sasa vunga uone kama utojua chochote, au kama uelewi basi achana na mimi. Basi aliendelea kumung'unya lindala langu, nikazidi kusikia raha, nasema tu ah. Huku najinyonga nyonga. Nikamchomolea na lingine, nikamwekea mdomoni, nikalishikilia kabisa kama namnyonyesha kichanga, huku namvutavuta nywele taratibu na kuzivuruga kichwani. Mi akili imeshahama, niacheni niliwe tu. Shetani yupo kazini. Akapandisha gauni, kabla hajafikisha juu kabisa tukasikia mlango unagongwa. Da! Nikasema acha nifumwe leo. Kiro kikaanza kwenda mbio, nikakimbia kujificha chooni. Hansi alienda kufungua mlango akiwa haonyeshi wasiwasi wowote ule. Mi mpaka nahisi kucheka jamani. Haya, kumbe kuna wakati na si wanawake tunapenda kuliwa eh? Hasa ukikutana na mwanaume ambaye ni handsome. Mi sijui, najaribu tu kuwaza kwa sauti.
Kumbuka hii ndo kwanza sehemu ya kwanza. Simulizi inaitwa Penzi la D. Msimuliaji wako naitwa Karen Steve ambaye inapatikana kwa simu namba 0621316026. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Kama bado hujasubscribe usichelewe. Subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Bye.